Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma huu, naye si mwingine ni Habibul Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hebu mpatie huyo bwana ambaye amefika sasa hivi, wabadilishane na Evans. Evans, badilishane na huyu, nizungumze naye dakika mbili tatu, huenda akawa anataka kusilimu. Akisilimu basi itakuwa ni kheri kwa ajili ya nafsi yake. Haya kaka, habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Joshua.
Joshua. Joshua, unasemaje? Unasilimu?
Kwanza before nisilimu, nimekusikia ukihubiri hapa maneno mingi.
Naam.
Sasa leo nakuja unijibu maswali kidogo tu.
Na nikishajibu
Ukisa kunijibu nitasilimu.
ati nini?
Nitasilimu.
Nikisha kujibu na silimu, unakuwa mmoja wetu.
Nasilimu.
Haya, swali ngapi unayo?
Swali sasa, mimi niko na maswali kama tatu hivi.
Hizi tatu ikijibiwa unafanyaje?
Kwa ningojee bwana. Si umeniambia jana umesema nimekuepa, sikukuepa.
Ngoja, una maswali ngapi? Au ulikimbia? Sasa nasema hivi.
Si leo niko. Wewe uko hapo, mimi niko hapa.
Haya, leo huko umesema una maswali matatu, ukishajibu weka silent simu. Ukishajibiwa maswali hayo matatu unasilimu, si ni kweli?
Kabisa.
Haya, swali ya kwanza, ya pili na ya tatu weka juu ya meza, tuijadili, tukujibu, na insha Allah kama wewe ni mkweli usilimu. Usije ukajibiwa maswali. Weka simu silent, uko ndani ya serious business, biashara nzito sana. Sasa umesema una maswali matatu, ukishajibiwa unasilimu, si umesema hivyo?
Sasa tunaenda moja moja.
Moja moja. Ya kwanza, naam
Sasa ya kwanza nataka umehubiri Yesu hapa mara mingi.
kabisa, mtume wa Mungu.
Leo sasa nataka tunataka sasa leo unifunulie Waraka ni nani?
Ati nini?
Nataka unifunulie Waraka ni nani?
Nikufunulie waraka ni nani? Warak ni karatasi kwa Kiarabu.
Waraka, mtu ambaye alikuwa anaitwa Waraka, si Waraka.
Warak kwa Kiarabu ni karatasi.
Labda vile hapana, hujanijibu. Wewe jibu swali yangu.
Nini?
Waraka ni nani?
Umeitoa wapi neno waraka ama waraka?
Kwa mimi si yule ulikuwa unauliza ametoa wapi, najua mahali nimetoa na hata wewe unajua.
Ebu isome hiyo aya ndani ya Qur'ani inayosema waraka, tukufundishe.
Kwa Korani, unajua obvious ukienda ile duka yetu mahali Biblia inauzwa, kama kuna kitabu kingine nasoma utapata hapo. Sasa mimi nimeitoa katika hadithi ya Mtume Muhammad.
Wewe ulisoma wapi? Oh, leta hiyo hadithi tusome tukusaidie.
Aulize swali ya pili.
Aya, mpe swali ya kwanza.
Hiyo ya kwanza hai.
Hadithi bado hujaleta. Ukishaleta tutasoma hiyo hadithi tukujibu sasa.
Haya, swali yangu ya pili nataka nisomewe 10:34 na 35 Act of Apostles, not Quran.
Aya, 10:34 Acts of Apostles. Msomee kitabu cha Matendo ya Mitume 10:34. Kwa anauliza swali ya pili. Swali ya kwanza ishajibiwa kuwa mpaka hadithi ipatikane isomwe ndo tujue. Soma hiyo.
Inasema nini?
Inasemaje?
Petro akafumbua kinywa chake
Petro akafunua kichwa chake, kinywa chake akasemaje?
akasema, hakika natambua ya kuwa
Naam. Mungu
Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Mungu hana upendeleo bali Naam. Aya, mpe.
Sasa swali yangu iko hapa.
Naam.
Mimi Mungu mwenye nafuata katika Biblia venye ana direct, yeye hana mapendeleo.
Hana mapendeleo kabisa.
Hana mapendeleo. Nikiangalia hala ambaye wewe unamwabudu kama nyinyi Waislamu, kama ana mapendeleo.
Naam. Naam.
Mapendeleo ya kwanza, mimi naona baadhi ya wa Somali watu wetu tuseme leo Kama mimi nywele ngumu nikisilimu bado nakuwa Osman, nakuwa kitu kingine.
Naam. Naam. Ehe.
Hamtaki kutuambia siri ya huyu Allah, hata sisi tukue matajiri kama nyinyi.
Ehe.
Mimi naona Allah wenu ni kama ako na ubaguzi. Anabagua Wasomali, Wasomali wanakuwa matajiri na wengine wa kutoka Qatar, lakini ikifika nywele ngumu. Alafu sikiza, huyu Allah pia, huyu Allah pia, huyu Allah kwa pande ingine, sababu huyu ni nywele ngumu atavaa wallahi.
Mm. Eh. Eh.
Hata tukiangalia mzee nywele ngumu, wewe pia nywele ngumu wa kutoka huko Tana River. Lakini hao wengine wa Somali wako hapa, hakuna mwenye amevaa hiyo wallahi.
Eh.
Nyinyi tu ndio mnavaanga hiyo kitu.
Sasa hebu subiri kidogo. Umesema Mungu ana upendeleo, amewapatia Wasomali mali, nyeli ngumu hakuwapatia.
Sisi tukikuja kwenu tunakuwa mawasimani.
Nyinyi mnakuwa watchman.
Mimi nikisilimu leo sasa, mimi nataka kujua huyu Allah ni ngozi anachukia ama unajua anaweza kuwa
Eh. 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 Ah, ngoja kidogo rafiki yangu. Kwanza maneno unayoongea, observation yako ni very wrong.
not wrong.
Ngoja kidogo, ngoja nikuweke sawa.
Mimi naongea ukweli.
Observation yako ni very wrong kwa sababu wako Wasomali wengi ambayo ni maskini, wako wengi tu, there are so many Somalis who are Muslims who are poor, wako wengi, lakini Mwenyezi Mungu amewaneemesha baadhi yao akawapatia mali. Haimaanishi nyinyi amewafanya muwe watchman. Watchman ni kupenda kwako wewe, ni kazi umechagua. Wako madaktari, mfano ukienda hapa Afwan, hii si ni hospitali hapa Afwan, wachana na simu, you cannot serve two masters.
Nataka kutafuta hadithi. Si tunatafuta hadithi bado.
Utatafuta, subiri. Ukienda hii hospitali hapa utakuta the senior doctor ni mtu hata si Muislamu, na yule anafagia chini ni Muislamu tena Msomali.
Wapi?
Hapa hospitali hii hapa Afwan, wacha Afwan peke yake, angalia, nisikize sasa.
Wapi? Mimi nakaa hapa.
Shida yako uko busy na simu, simu weka kwa mfuko, andiko utatafuta baadaye. Hii mambo ya riski Mungu anagawanya anavyotaka. Saa hii rais wa nchi ni nywele ngumu, kweli uongo?
Kweli.
Ndo president wetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Wasomali wasiokuwa Wasomali, kweli uongo?
Hapo ina depend na majority, sababu nyinyi wachache. Hata kama mungekuwa wengi, mungekuwa na president.
Eh?
Sasa sisi ndio majority. No.
Huyu rafiki yangu huyu, hebu sikiliza, hata Mungu wa Biblia na upendeleo. Mithali 12:2, Mithali 12:2, hebu soma.
Mithali 12 mstari wake wa 2
Ehe, naam, inasemaje?
inasema maneno.
Naam.
Mithali
Ukiwa mtu mwema Mungu atakupendelea. Hebu mpatie. So umesema Wasomali Mungu anawapendelea eh?
Bado hatukuwa tumemaliza.
Hiyo tunamaliza.
Alafu ala
Sasa mpe asome hiyo andiko usikize. Ehe.
12:2, mtu mwema
Inasemaje? Wewe sikiza vizuri. Mtu ambaye ni mwema atapata upendeleo.
atapata upendeleo kwa Bwana.
Mpe. Huyo mtu anayepata upendeleo kutoka kwa Bwana Mungu ni nani?
ni mtu mwema.
Kumbe Wasomali ni watu.
Biblia inasema.
Umeelewa? Sasa umeelewa sasa?
Wewe sikiza niko.
Kwa hivyo ukitaka, ngoja mpe arudie tena, mpe arudie, mpe arudie tena.
Wewe nisikize niko. Wewe nisikize. Ni kama hujaelewa swali.
Ukitaka upate upendeleo kwa Mungu, ukuwe mtu mwema, maana yake ukuwe Muislamu. Basi usipokuwa Muislamu peponi uingii. Mungu anawapendelea Waislamu waende janna, nyinyi hata wapendelea mpaka muwe watu wema, muwe Waislamu. Soma hiyo.
Inasema nini?
Ehe.
Mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana.
Mtu mwema, ehe, mpe. Anayepata upendeleo kwa Mungu ni mtu aina gani?
Ni mtu mwema.
Kwa hivyo wewe ukiwa mtu mwema unapata nini kutoka kwa nani?
Unapata upendeleo kwa Mola.
Ungependa Mungu akupe upendeleo? Sema ndio. Ungependa Mungu akupe upendeleo?
But mimi mahali niko niko sawa.
Kwani hii Biblia tumesoma ni gani?
Mimi nakwambia mahali niko, amenipendelea mahali niko hapo.
Uko wapi bwana? Swali ya pili hiyo tumejibu. Ya tatu? Swali ya tatu.
Ya tatu, nilikuwa nataka kujua kwa nini huyu Allah anaabudiwa na lugha moja tu. Kama mimi ni Meru, naita Mungu kwa lugha yangu Murungu, naweza muita vile nataka.
Naam.
Lakini yako kama wewe ni Msomali ni Allah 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 Allah. Kwani huyo Mungu alikuja wa Waarabu tu peke yao?
Kwa Kiarabu peke yake. Bwana, huyu bwana ana maswali mazuri sana.
Lakini tatizo yake ilmu. Sasa rafiki yangu sikiliza. Shida sasa simu mpe. Kwanza Kiarabu ni lugha inayotuunganisha.
Umejibu moja.
Ngoja kidogo, hii ni ya pili najibu sasa, yanajibu ya tatu.
Ile ingine huku jibu. Ile sasa kuna ingine sasa
Tutakuja ya waraka pia na kujibu sahi sahi. Sasa hii lugha ni lugha ya kutuunganisha. Mfano Kenya lugha ni nyingi, lugha zaidi ya 42, lakini lugha ya taifa ni moja. Ni lugha gani?
Kiswahili.
Mfano sasa hivi wewe uongee Kimeru na mimi niongee Kisomali, huyu aongee Kiluya, mwingine aongee Kijaluo, tutaelewana hapa?
Lakini kuna tofauti ya wewe sikiza.
Ngoja subiri, tunarudi ya Mungu, ndo narudi ya Mungu. Kwanza tutakuja ya Mungu, nisikize kwanza, nijibu hii.
Kuna tofauti ya Mungu mimi na wewe. Mungu.
Tukiongea lugha tofauti tutaelewana? Hatutaelewana. Mungu anasikia lugha zote, hata mtu yeyote akimuomba katika lugha yake anasikia. Lakini nisikize, kwa ajili yetu sisi ili tuelewane, tukawa tunasoma Qur'ani kwa Kiarabu, ile lugha original. Lakini lugha unayofaa kumwomba nayo Mungu ni lugha yoyote. Unaweza,
Anwar.
lugha tunayotumia kwa ajili ya ibada ni moja, lakini Mungu anasikiza lugha zote. Lugha zote Mwenyezi Mungu anasikiza. Nikienda msikitini kumwomba Mungu, katika kumwomba nazungumza na Mwenyezi Mungu, nikishamaliza ile ibada ya faradhi naweza nikamwomba katika lugha ninayojua mwenyewe, nikamwambia ya Mola, e Mola wangu nipe hii na hii, na Mungu akakupa. Lakini lugha hii tunayoitumia ni kwa ajili ya kumuita Mungu. 3:9 Sefania, mtu akusomee msomaji.
Naam.
3:9 Sefania.
3:9 Sefania
Kitabu cha Sefania inasemaje?
3:9
9. Soma.
3:9. Naam. Inasema nini?
Wewe sikiliza hapo. Sikiliza hapo.
Maana hapo ndipo,
Maana you cannot serve two masters. Sikiliza andiko.
maana hapo ndipo
Maana hapo ndipo
nitakapowarudishia mataifa
nitakapowarudishia
lugha iliyo safi.
mataifa yote. Unaachacha. Soma kama ilivyoandikwa.
Hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa yote
Sikiliza vizuri, hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa yote lugha iliyo ni moja, lugha iliyo safi, lugha moja iliyo safi nitawarudishia mataifa yote duniani.
lugha iliyo safi,
Endelea.
wapate kuliitia jina la Bwana,
Wapate kuliitia jina la Bwana. Lugha itakuwa ni moja na watu wataliita jina la Mungu kwa lugha hiyo moja. Endelea.
wamtumikie kwa nia moja.
Wamtumikie kwa nia moja. Kwa hivyo kuna lugha moja Mungu anaahidi atairudisha, watu wataliitia jina la Mungu kwa lugha hiyo na kumtumikia Mungu katika nia moja. Mpe lugha iliyo,
Sasa ni Kiarabu.
sijasema ni Kiarabu, imesema lugha iliyo safi. Lugha ngapi?
Nakuuliza ni Kiarabu
Ngoja, ni lugha ngapi? Nasema hivi, ni lugha ngapi?
moja, lakini Kiarabu.
Swali sasa, hii lugha moja ambayo Mungu amesema atairudisha na watu watalitumia kumuita ama kuliita jina lake ni lugha gani kama si Kiarabu? Na ni Biblia imetaja. Ingetaja Qur'ani ungesema hiyo ni business yenu. Sisi lugha moja iliyo safi tunayo. Hiyo Biblia ilipotaja lugha moja itakayotumika dunia mzima na mataifa yote, kama si Kiarabu ni lugha gani? Jibu swali.
Pia
Umesikiza swali?
nisikize.
Umesikiza?
Nakusikiza. Kwanza kabisa Biblia ikiongea unapaswa ujue hiyo kitu ilikuwa inaongelelea, si kukuja unatoa tu.
Nimesema hivi, inaongelea siku ya mwisho, nitakapowarudishia, manake ni in future.
Sasa sababu Biblia ipigani, hebu msomaji alisomee.
Kwani hii ni mbaya tuliyosoma?
Ni hiyo hiyo tu Biblia tunasoma.
Hii tuliyoisoma Mungu anakusudia atarudi.
Si unasema ni siku za mwisho.
Nisikize basi, ngoja.
Kwanza sasa tusikie Mungu siku za mwisho itakuwa lini?
Mungu amesema atarudisha lugha moja iliyo safi na ni Kiarabu. Wakristo hawana lugha moja.
Wapi andiko?
Nisikize, ngoja, katika ibada so nisikize niongee basi, nikiongea unanyamaza.
Kwa hiyo niamini. Kwa Biblia si umenisomea Biblia?
Wakristo katika ibada hawamtumikii Mungu katika lugha moja. Wajaluo wana Legio Maria, Wakikuyu wana Wakorino. Umenipata vizuri eh? Haya, Kila kabila imetengeneza kanisa yake. Kenya ukiwa hapa ni Kiswahili ama Kizungu, ukienda China wanaongea Kichina. Mimi Muislamu nikitoka hapa nikifika China, na wewe utoke hapa uende China, mimi pale China Mchinese akitaka watu wafanye ibada hatatumia lugha ya Kichina, anaweka pembeni, anaanza kuliitia jina la Bwana lugha moja iliyo safi. Mchina anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mimi huko Mkenya nasikia, naenda naabudu, lakini wewe subutu ufike China na hii Kiswahili yako na Kimeru yako. Ukifika kule Wameru hawapo, Waswahili hawapo. Ukienda kanisani unasikia ching chung chang, utaelewa nini sasa?
Na Wachina wanaabudu Buddha, Mr. Anwar. Usione watu hapa.
Nasema Wachina wa Kristo, mimi naongelea Wachina wa Kristo, Wachina Waislamu.
Sasa hapo atamuita God, atamuita God. And I believe God.
Nini?
Akisema God, mimi nasikia.
Hujanielewa. Hebu kuwa mwelevu. Nasema hivi, China kuna Wakristo na kuna Waislamu na kuna Buddha. Kuna msikiti, kuna kanisa na kuna hizo nyumba za temple za ibada zao. Wewe ni Mkristo na mimi ni Muislamu. Tumefika China kwa ndugu zetu. Wewe umeenda kwa Wachina wa Kristo na mimi nimeenda kwa China Waislamu. Hawa wa Chinese Waislamu lugha ya Kichina wanaweka kando, wanaanza kumtumikia Mungu, kumuita katika lugha iliyo safi ambayo ni moja. Mchina anaacha Kichina, anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na hapa Kenya mimi naacha lugha yangu ya Kiswahili na lugha yangu ya Kisomali na Kimeru. Meru, ukienda Meru unasikia Meru anaacha mambo yake ya Kimeru, anaanza Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mchina anaacha Kichina, unasikia anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wote wanamuita Mungu na kumtumikia katika lugha moja iliyo safi. Dunia mzima umeunganishwa kwa lugha moja. Lakini wewe Mkristo ukifika China, Mchinese hana lugha ya Kizungu, hana lugha ya Kimeru, utasikia chinchunchun, uelewi, unabaki bila ibada, unarudi Kenya.
Atamuita God. Wewe ulizaliwa, wewe umezaliwa Mwarabu.
Ndio hivyo ama sio hivyo?
Wewe umezaliwa Mwarabu.
Mimi si Mwarabu.
Mbona unajua Allah ni Kiarabu?
Lugha inayotumika ni lugha ya Kiarabu kwa sababu Mtume ametimiliziwa Qur'ani kwa Kiarabu. Mpe usikilize 12:1, mpe usikize.
Sasa huyo Mchina hawezi soma.
Mchina anasoma kwa nini?
Sasa hawezi kujua God.
Lugha nasema lugha ya dini yetu ni lugha moja ya Kiarabu. Mungu alikuwa na uwezo wa kuifanya Kizungu ama ifanye kwa Kiyahudi ama kwa Kiswahili. Maadamu tunaye lugha moja, tunatumia lugha moja. Mungu kwa bahati nzuri na kwa hikma yake ametimiliza mtume wetu kwa Kiarabu. Soma hiyo 12:1.
Inasema ni audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra.
Naam.
Hizi ni aya za kitabu
Hizi ni aya za Qur'ani
kinachobainisha kila linalohitajiwa.
inabainisha kila linalohitajiwa.
Hakika hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu
Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu.
ili
Subiri, hii Qur'ani imeteremshwa kwa Kiarabu, ndio maana tunaisoma kwa Kiarabu. Leo ingeteremshwa kwa Kichina tungeisoma kwa Kichina, ingeteremshwa kwa Kizungu tungeisoma kwa Kizungu, lakini Mwenyezi Mungu ameiteremsha kwa Kiarabu. Kwa nini aliiteremsha kwa Kiarabu? Kwa sababu mtume mwenyewe alikuwa ni Mwarabu. Haiwezekani mtume Mwarabu wahi anaipokea kwa Kiswahili, haiwezekani. 14 aya yake ya ngapi? Ya 4, Suratu Ibrahim.
14 aya yake
Kila mtume Mwenyezi Mungu alimtuma kwa lugha ya watu wake.
inasema audhu billahi minash shaitani rajim, na hatukumpeleka mtume yoyote
Naam. Hatukumpeleka, yani hatukumtuma mtume yeyote isipokuwa
isipokuwa kwa lugha ya watu wake.
kwa lugha ya jamaa zake. Jamaa za Mtume Muhammad alikuwa ni Waarabu na yeye alikuwa ni Mwarabu. Mungu akatumia lugha hiyo ya Kiarabu, na angetumia lugha nyingine yoyote kwa mtume mwingine yoyote bado tungemwamini. Musa si Mwarabu, ni Myahudi, na Mungu alizungumza naye kwa lugha yake ya Kiyahudi, na sisi bado tunamwamini hivyo hivyo. Ama hatumwamini?
Naam, tunamwamini.
Tunamwamini. Na kuna mitume wengi Mwenyezi Mungu alileta kabla ya Mtume Muhammad, hawakuwa Waarabu, walikuwa ni kabila mbalimbali, na wote tunawaamini kwa lugha hiyo hiyo ambayo Mwenyezi Mungu alizungumza nao. Kwa hivyo Kiarabu ni tool tu iliyotumika, lakini ukitaka kuzungumza na Mungu si lazima Kiarabu.
Ni lugha ya dini yetu, lakini si lugha ya kuzungumza na Mungu. Ukitaka kuzungumza na Mungu, una shida zako, unataka kufanya adhkar zako, mwambie kwa lugha yako. Mwambie Mola wangu nilinde kwa Kiswahili ama Kimeru. Mungu nilinde, unasemaje kwa Kimeru?
Murungu.
Sema kwa Mungu nilinde kwa Kimeru unasemaje?
Hiyo jina.
Sema tu Mungu nilinde na balaa. Kwa Kimeru unasemaje? Mungu nilinde na balaa.
Murungu ngalia madhina.
Ashakusikia Mungu hivyo. Ashakusikia. Mungu niongoze katika Uislamu unasemaje Kimeru? Mpe next. Haya, tumemalizana na wewe, mpe wa pili. Ako busy na simu. Haya.
Nimepata. Wacha tusome ile hujanijibu ya kwanza.
Nimejibu ya pili na ya tatu.
Wacha sasa turudi ya kwanza.
Ya kwanza umepata? Umepata kutoka wapi?
Hadithi ya Mtume.
Ehe. Hadithi.
Wacha tusomewe sasa tumsikize alikuwa nani.
Ngoja kidogo. Ni message ulitumaniwa ama ni hadithi?
Si message niko nayo, nimedownload kwa simu yangu ai.
O, hadithi umedownload. Haya, mpe asome. Hiyo ni message ametumaniwa nini? Hebu mpatie msomaji, usimfute kazi msomaji. Msomaji, hiyo ni hadithi ama ni message?
Kwanza hii ni maisha ya mtume.
Ah, sio hadithi, ni picha ama
Ni message, ni ujumbe.
ni ujumbe ametumaniwa? Hiyo sio hadithi.
Alafu ni maisha ya mtume.
Hiyo sio hadithi. Ngoja kidogo.
Hii si hadithi.
Ngoja kidogo. Hiyo sio hadithi. Ngoja kidogo.
Tulikuwa tunataka kujua Waraka ni nani, wacha tusomewe hapo.
Ngoja nikufundishe. Nisikize kidogo nikufundishe. Mpe kwanza. Mpe. Kuna tofauti ya Qur'ani, hadithi na sira. Unachosoma wewe ni sira, sio hadithi.
Sasa nimempata hapo, ndio maana nimeuliza swali.
Nasema sasa nisikize basi. Sira na hadithi ni vitu viwili tofauti. Sira ni kisa ya kuhusu historia ya mtume anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii sira ya mtume wetu, moja katika historia aliwahi kukumbana na mtu anaitwa Waraka bin Naufal.
Alikuwa nani?
Huyu Waraka bin Naufal alikuwa ni katika Ahlul Kitab. Watu wengine wanasema ni missionary. Wakati alikutana naye mtume, kwa kuwa alikuwa amesoma vitabu vya Taurati, Zaburi na Injili, akapata ile utabiri katika zile vitabu imetimia kwa Mtume Muhammad. Akamwambia Mtume, jibashirie, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu amepata zile dalili zote zimetimia kwa mtume huyu. Mpe asome, mpe asome, msomee.
Mwalimu, si tungesomewa?
Kisha ametumiwa na nani huyu? Ametumiwa kwa WhatsApp eh?
Naam.
Soma.
Nafisa alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa Khadija.
Ehe. Naam.
Hata wakati Khadija alipotaka kuolewa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimtumia Nafisa ili aende kuzungumza na Muhammad kuhusu jambo hili.
Naam. Naam. Ehe.
Tumeshazungumza habari hii hapo kurasa za nyuma.
Naam. Naam.
Mjomba wake
Mjomba wake Khadija.
Khadija alifahamika kwa jina la Waraka bin Naufal.
Ehe. Ehe. Bin Naufal. Huyo alikuwa ni mjomba wa Khadija ambaye alikuwa anaitwa Waraka bin Naufal. Endelea.
Huyo alikuwa ni Mkristo na ni mcha Mungu,
Huyo ehe alikuwa ni Mkristo tena mcha Mungu, tena alisoma vitabu vya zamani. Endelea.
na alitambua vyema ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Alitambua vyema ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea.
wa mwisho.
Endelea.
Hata wakati watu wote wa Makka hawakujua kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuja kuwa mtume.
Ehe. Ehe. Waarabu walikuwa hawajui huyu mtoto atakuja kuwa mtume, lakini Waraka alikuwa anajua. Endelea.
Waraka alishatambua jambo hili.
Ehe. Alikuwa ashatambua jambo hili.
Waraka ndiye aliyesimamia ndoa ya Khadija na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ehe. Endelea.
Dada yake
Ehe. Ehe.
alifahamika kwa jina la Hala binti Khuwailid.
Endelea.
Bi Khadija anajulikana kuwa ndiye mtu wa kwanza kutamka shahada ya kuamini utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ehe. Ehe. Tulia sasa. Huyu Waraka bin Naufal, ngoja kidogo ndio nakufahamisha, alikuwa ni msomi katika wale watu walikuwa wanaitwa Ahlul Kitab, kwa saa hii wanaitwa Wakristo. Msomi huyu alikuwa amesoma vitabu vya zamani, akaona utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akatambua kabla ya Waarabu kutambua Mtoto huyu atakuja kuwa mtume, yeye tayari ashatambua. Kwa nini? Aliona alama ya nubuwa, alama ya utume ndani ya mtume huyu, na akaona dalili zote, huyu atakuja kuwa mtume. Na habari hii Mwenyezi Mungu alieleza ndani ya Qur'ani, Suratul Ra'd, sura ya 13 aya 43. Kisha usome sura ya pili aya 75 na uende sharhe. Soma hiyo kwanza.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Na wanasema wale waliokufuru,
Sasa kuna wale waliokufuru baadaye wakaja wakasema wewe Muhammad, wakasema wewe Muhammad si mtume.
wewe si mtume, sema
Sasa Muhammad anaambiwa sema, ehe,
Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu
Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
kuwa mimi ni mtume, na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Ehe, ehe, na pia yule mwenye ilmu ya kitabu, kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi,
Kila aliyesoma Torati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam humo.
ehe, na kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi, kama mfano Waraka bin Naufal aliyesoma Taurati na Injili ameziona habari kuhusu huyu mtume na akamkubali, huyu atakuja kuwa mtume. Sura ya pili aya 75
Aya yake 75 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, mnatumaini nyinyi Waislamu
inasemaje? Naam, enda kwa sharhi.
kwa kuwa Mayahudi ni watu wa kitabu, yani Torati, ambacho kimetaja sifa ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ehe, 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 naam. Taurati ilikuwa imetaja sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume alikuwa akitarajia sana kuwa watu watamwamini na kumfuata.
Mtume, unaona eh? Sasa kwa ufupi, Taurati ilikuwa imemtaja na huyu Waraka alikuwa ni msomi wa hizo vitabu na alitambua Muhammad ni mtume wa Mungu. Na si Waraka peke yake, kuna mwingine pia nitakupa homework, anaitwa Najash ambaye alikuwa ni mfalme wa Ethiopia. Huyo pia wakati ameletewa habari kuhusu Muhammad akasema huyu pia tulimuona katika vitabu vyetu. Wako wengi waliosilimu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumuona tu, wakaona hii ni utabiri umetimia ya kuja kwa mtume huyu na wakamkubali.
Sasa mwalimu, kama sisi Wakristo ndio tumewafunulia mtume wenu
Sio kufunulia, kutambua. Sio kufunulia, walitambua Muhammad ni mtume wa Mungu na wakasilimu.
kutambua. Sikiza, mi huyu Waraka Mkristo
Akasilimu.
hakuna mimi sijasoma hiyo.
Alisilimu. Nasema hivi, wewe hujasoma, sisi ndio tulisoma. Nisikize ngoja kidogo.
Anasema huyu ni nabii na asilimu
Waraka alisilimu na akamwambia mtume, nisikize basi, tunakufundisha Uislamu bado unashindana.
wapi?
Uislamu ni wetu, tulisoma madrasa.
Unajua
Ngoja nikufundishe, hii ni elimu tunakupa, chukua, baadaye kataa ukitaka. Waraka alimwambia mtume, lau kama nitakuwa hai siku watakapokutoa Makka wakufukuze Madina, nitakupa nguvu. Na alikuwa ana wish angekuwa hai. Wacha Waraka, hata huyu Najash, mtume alimsalia salatu janaza akiwa Madina, amekufa wapi? Ethiopia. Kwa nini? Ni dalili wazi alikuwa ni Muislamu. Na sio hao tu, wako wengi ambao hawakumuona mtume. Mfano mfalme wa Bahrain wakati zama hizo alikuwa anaitwa nani jina lake? Pia alituma ujumbe akasilimu. Hawa ni watu ambao walikuwa wamesoma vitabu vya zamani, walitambua ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakasilimu. Mungu akaitaja ndani ya Qur'ani habari zao, sura 28, Suratul Qasas, Qisasul Anbiya. Soma Barwani aya ya 52. Sikiza vile wanasema. Walimwambia tulikuwa Waislamu, ngao tulikuwa ni Wakristo, lakini hii unayotuambia sisi ni Waislamu na wakasilimu. Soma hiyo
Sura
28 aya 52.
8 aya yake 52 nasema mani baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Wale tuliowapa kitabu kabla yake
Wale tuliowapa kitabu kabla ya hii Qur'ani,
wanakiamini hiki,
unaona moja ni Waraka na Najash, wakiisoma Qur'ani wanaiamini. Endelea.
na wanaposomewa wanasema
Na wanaposomewa hii ujumbe wa Qur'ani wanasemaje?
tunaiamini,
Hii Qur'ani tunaiamini, hakika sisi,
hakika hii ni haki
wanasema hakika hii ni haki.
inayotoka kwa Mola wetu mlezi.
Unaona, wanasema ni hii ni haki Inayotoka kwa Mwenyezi Mungu.
Hakika sisi kabla yake
Hakika sisi kabla yake Islamu.
tulikuwa ni Waislamu.
Unaona, wanakubali, wanasilimu na wanafuata Uislamu. Ni kama wewe sasa ukishatambua Muhammad ni mtume wa Mungu, mpe wewe si ni Mkristo. Ukitambua leo Muhammad ni mtume wa Mungu ukasilimu, tunasema huyu ni Mkristo aliyetambua utume wa Muhammad akafanyaje? Akasilimu. Mfano Musa, hebu simama hapo, angalia huko wewe Meru, wacha kuchachata huko. Huyu alikuwa ni Mkristo.
Mimi nanunua bado.
Utanunua bando ukishatoka hapa, sikize ndio upigie mchungaji. Huyu ni Mkristo, subiri. Huyu alikuwa ni Mkristo akatambua utume wa mtume. Sasa shida,
Nakusikia. Huyo ni Mkristo.
haya, utakuja kesho.
Huyo ni Mkristo.
Mpe haya, simama.
Huyo ni Mkristo katapo tu.
Peana peana huko.
Namusikia.
Tosha tu. Haya, simama. Evans, pita huko. Ukishakuwa serious njoo sasa, pita upande huu. Akianza kuelezewa haki anajifanya busy na simu. Sasa utaanza kuelewa saa ngapi? Anatuma tuma message atumaniwe. Ukiwa serious ya kujifundisha njoo. Haya, mpe Evans. Evans, habari yako?
Fiti manze.
Una swali ya kuuliza?
Mbili manze.
Na ukijibiwa?
Pole pole tu tuna build, tunajua ni staircase. Ndio tufike juu lazima tuanzie chini. Tunapanda tu mos.
Kwa hivyo polepole tu hivyo mnajifundisha elimu.
Man.
Ikifika mahali sasa
Atu, kama umejibu kila kitu kulingana na vile inafaa ijibiwe, asi tunasilimu man.
haya basi sawa.
Lakini as long as ni jaba jo, Yesu ndio njia. Haya, naomba usome. Naomba usome swali ni mbili. Naomba usome Quran 2:106 na shehe yake.
Shekhe.
Ni sherhe ama ni shehere, whatever works.
Haya, mpe akusomee. Allah kuongoze. Haya, msomee.
Sura ya pili 106 inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? Naam. Ehe.
Aya yoyote tunayofuata, tunayoifuta au kuisahauliza, tunaleta iliyo bora kuliko hiyo au iliyo mfano wake.
Naam. Tunayofuta. Ehe. Ehe. Naam.
Haujui kwamba Mwenyezi Mungu anao
Ehe.
uwezo juu ya kila kitu.
Aya.
Sherehe yake.
Naam.
Baadhi ya mifano ya hukumu zilizonasikhiwa, yani zilizofutwa kwa hukumu nyingine ni ulevi.
Ehe. Naam. Naam.
Ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu, kisha ukaharamishwa nyakati za sala, kisha ukaharamishwa kabisa.
Naam. Ehe. Naam. Ehe. Aya, mpatie.
Mwalimu, swali ya kwanza kulingana na mmesema ni sherhe, kulingana na hiyo explanation Kiswahili hizo, anasema ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu.
Naam. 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 Na kabisa.
Sawa?
Naam.
Kwa hivyo nataka unieleze Uislamu ulikuja lini?
Okay, Uislamu kwanza tunauzungumzia ni Uislamu uliokuja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa na Uislamu aliyokuja nayo Yesu, kulikuwa na Uislamu aliyokuja nayo Musa, kulikuwa na Uislamu aliyokuja nayo Ibrahim. Lakini Uislamu tunaozungumza sasa hivi ni Uislamu uliokuja wakati wa Mtume anaitwa nani?
Muhammad.
Sasa Uislamu uliokuja wakati wa Muhammad, tunaelezewa ulevu ulikuwa ni halali kabla ya Uislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad miaka 1000 kabla yake ilikuwa ni halali, watu walikuwa wanalewa. Lakini Uislamu aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikaharamisha ulevi uliokuwa halali kabla yake. Ulevi uliokuwa nini?
Halali.
Halali kabla yake. Umenipata vizuri? Kwa sababu kila umma ulikuwa na sheria zake na amri zake, na Mwenyezi Mungu anapeana kila umma kwa sheria ambayo ni wastani kwa wakati huo. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ulevi ulikuwa umekithiri, Mwenyezi Mungu hakuharamisha moja kwa moja, akaanza kuiharamisha step by step. Na hii ni hikma kubwa sana. Ni mfano wa daktari anampatia mgonjwa wake dawa, ikishaanza kumletea effect mzuri, anabadilisha hiyo dose Kwa sababu yuko wapi? Ward. Anampa another dose. Ikishafanya kazi anaifuta hiyo, analeta final dose ambayo itamfanya huyo mgonjwa anatoka hospitali anaenda nyumbani. Haimaanishi daktari ati alikosea dawa ya kwanza na dawa ya pili. Dawa ya kwanza ilikuwa inafanya kazi kwa wakati huo, dozi ya pili ilikuwa inafanya kazi kwa wakati huo, na dozi ya mwisho ni wakati mwili ushakuwa sawa. Ukiwa mgonjwa hospitalini ukafanyiwa operation, daktari anaweza kuambia usikule chakula, akapiga marufuku na usikunywe kitu yote nzito, anakupa maji peke yake ukishafanyiwa operation. Baadaye anakuambia mpatieni uji, kisha baadaye atasema sasa wacheni akule. Umenipata vizuri eh? Kwa nini? Hii ni hikma ya daktari ili huyu mtu apone. Lau akishafanyiwa operation ampe chakula nzito, ile nini inaweza kubeba usaa na huyo mtu asipone. Umenipata vizuri eh? So Mungu akawa analeta kwa njia ya hikma huyu mtu ambaye tayari ni mlevi, ili ache ulevi. Ukimwambia ni haramu anaweza kufa. Ni kama Eastleigh, upige mara moja marufuku miraa, watu wataandamana, lakini uanze kupandisha tax kwanza. Ile walikuwa wananunua na shilingi 200 ianze kuuzwa 3,000. Manake wale kwanza ambao hawana pesa hawatakula miraa, na kama watakula watakula on budget. Umenipata vizuri eh?
Miraa bana.
Ukishapandisha tax kisha uanze kuwekea nini eating hours, isemekane kula miraa ni kuanzia saa 1 mpaka saa 3. Ukipatikana saa 4 unakula miraa unafungwa. Maanake watu wataanza kupungua kula miraa kwa sababu imewekewa limit time. Baadaye ndo sasa upige marufuku, watu watakuwa washazoea kutokula miraa. Kweli uongo? Lakini ukipiga marufuku saa hii, maandamano. Mombasa ilipitishwa county assembly, watu waliandamana mpaka watoto. Kwa hivyo hii ni hikma. Watu walitoka mpaka Embu eh? Sasa hii ni hikma ya Qur'ani, imekuja kuharamisha hizi ulevi kwa step after step. Umenipata?
Kwa hivyo unamaanisha Uislamu ulikuwa tofauti. Uislamu wakati ya Muhammad, wakati wa anaitwaje mse?
Sheria zilikuwa tofauti.
Uislamu ilikuwa moja.
Uislamu ilikuwa ni moja.
Sasa kama ilikuwa
Subiri kidogo, ngoja kidogo, ngoja nikufahamishe. Sheria za Uislamu ni nyingi, lakini kuna sheria moja. Sheria ngapi?
moja.
Ilikuwa ni cutting cross. Hiyo ni sheria ya tauhid. Manabii kuanzia Adam mpaka Muhammad, sheria ya tauhid ilikuwa ni ile ile, lakini sheria zingine za ibada ama sheria zingine za ahkam kama haramu na halali, kuhusu nyama ya ngamia, kuhusu nyama ya nguruwe, kuhusu kunywa pombe, hizi sheria zingine zilikuwa zinabadilika generation after generation. Wakati kabla ya Mtume Muhammad ibada ilikuwa ni yomu sabt peke yake, yomu sabt, siku ya Jumamosi peke yake. Siku zingine zote watu wanaambiwa msifanye ibada, fanyeni mambo yenu yote, lakini siku ya Jumamosi ibada peke yake, kuanzia asubuhi alfajiri mpaka alfajiri ya pili yake ilikuwa ni ibada tu. Lakini wakati wa Mtume Muhammad tukaambiwa sio hivyo, fanyeni ibada na mfanye kazi. Umenipata vizuri? Yote mbili. Tena kwa siku tukawekewa sala tano tu, tumemixiwa. Umenipata vizuri? Sheria zilikuwa zinabadilika badilika. Mfano, mpa huyo nikuonyeshe sura ya 22 aya yake 67, namna ya ibada zilikuwa zinatofautiana. Soma hiyo.
22 sitini na ngapi?
Sura ya 22 Suratul Hajj aya 67.
67 inasema ni baada billahi minash shaitani rajim.
Namna ya ibada na sheria zilikuwa tofauti, baadhi ya sheria na baadhi ya namna ya ibada. Soma hiyo.
Inasema kila umma
Sikiza vizuri sasa. Kila umma
tumeujalia kawaida ya ibada
tuliujalia kawaida ya ibada wanayoishika.
wanayoishika.
Kila umma kuna kawaida ya ibada wanayoishika. Sisi yetu sio sabt, siku zote salini, lakini mnasali sala hafifu hafifu. Umenipata vizuri eh? Ikikaa sana adhuhuri tunasali raka 4, ni kama dakika ngapi Waislamu? Dhuhur kienda sana dakika ngapi? Kama dakika 10 shamaliza ibada. Lakini ingekuwa ni yomu sabt zamani, hiyo ilikuwa ni 24 hours non stop ibada. Ingekuwa nzito kwetu. Iliwashinda Banu Israel, wamepewa manna na salwa, lakini bado iliwashinda ibada ya 24 hours. Yetu ilikuwa ni kidogo tu, 10 minutes 15 minutes, 10 minutes 15 minutes, endelea na shughuli yako. Ukimaliza shughuli 10 minutes 15 minutes, tunapewa break. Umenipata vizuri eh? Ili ichangamke ibada yenyewe, itakuwa ni ibada ambayo unakuwa na hamu nayo.
Kwa nini sio ya kuchosha? 5:48 aya ya pili, soma. Sheria ziko pia tofauti.
5:48.
Sheria peke yake iliyodumu kwa manabii wote ni sheria ya tauhid. Hizi zingine zote zilikuwa zinabadilika badilika, mpaka swala, number of prayers pia zilikuwa zinabadilika. Soma hiyo
5:48 inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
inasemaje? Enda haraka haraka. Naam. Ehe. Ehe. Naam. Endelea.
Basi
Sikiliza vizuri sasa. Basi
wahukumu baina yao kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao kwa kuacha haki iliyokufikia.
endelea. Endelea. Naam.
Na kila umma
Wewe sikiza vizuri. Na kila umma katika nyinyi binadamu
katika nyinyi binadamu tumeujalia sheria yake na njia yake.
tumeujalia sheria yake na njia yake. Zilikuwa zina change change. Umeona eh? Haya.
So kulingana na hiyo explanation yako, unasema Allah alikuwa anabadilisha sheria kila time. Yaani Allah anabadilika, yani in short.
Kila time inabadilika. Sheria kwa umma, kwa generation ilikuwa inabadilika badilika.
Eh,
Mfano, sheria ya wakati wa Ibrahim ilikuwa tofauti na wakati wa Musa, kwa sababu wakati wa Ibrahim ilikuwa hakuna amri 10.
eh, eh,
Umenipata vizuri eh?
eh,
Amri 10 zilikuja wakati wa nani? Musa ndani ya Taurati.
eh,
Kabla yake walikuwepo watu kabla ya Musa.
eh,
Musa alikuwa na baba na mama, walikuwa wanamwabudu Mungu, lakini amri 10 ilikuwa haijaletwa.
eh.
Umenipata vizuri eh?
Mm,
Kina Noa, kina Idris, kina Adam, wote hao walikuwa ni kabla ya nani? Ya Musa.
mm.
Hawakuwa na amri ngapi? 10. Walikuwa na sheria zao. Musa akapewa sheria zake. Musa alipoondoka, Daudi akakuja na namna ya ibada. Yesu akakuja kuwakumbusha watu Taurati. Mwisho akaja Muhammad akapewa sheria zake na yeye. Kwa hivyo kila generation sheria zilikuwa zinabadilika. Sheria isiyobadilika ni moja peke yake. Sheria isiyobadilika ni ngapi?
Jam.
Ni moja peke yake. Ni gani?
Si huendi na fundisho ama.
Ni tauhid. Tauhid ni upweke wa Mwenyezi Mungu, kuabudu Mungu ngapi?
Oh. Eh, moja man. Hiyo change, hiyo change, hiyo change.
Wote walikuwa wanasema Mungu ni moja, kuanzia nani?
Okay.
Adam mpaka Muhammad. Sheria ilikuwa ni Mungu ni ngapi?
Moja.
Ni moja. Lakini akaja Paulo akaleta Mungu ni watatu ndani ya boksi kubwa inaitwa utatu.
Eh.
Uliwahi sikia hiyo? Mungu Baba, Mwana na Roho. Ulisikia?
Eh, hiyo mazee najua.
Unaona, hiyo ndio ilibadilisha sheria ya tauhid, na hiyo ndio tunaita kitu inaitwaje?
Okay.
Hiyo ndio inaitwa bid'a of the highest order, ni kufru of the highest caliber.
Kwa hivyo kulingana na hiyo explanation unasema sheria za Allah zile zake zenye alikuwa nayo
Naam, naam,
inabadilika in respect to the generation.
to the generation except only one.
Okay.
Except ni gani? Ile top number one.
So Allah hayuko
Nasema hivi, ni moja isiyobadilika, ile ya juu, tauhid.
Tauhid. Yeah.
Tauhid ndo namba one.
One, yes.
Hizi zingine ni muamala baina yetu sisi. Ukiambiwa usimtukane jirani yako, ni maisha yetu mimi na wewe, sawa eh?
Eh,
Usiseme uongo, usizini, usiue. Hizi ni muamala, umenipata vizuri eh?
eh.
Lakini kwa bahati mzuri ummati Muhammad zilicombine sheria zote zote. Unaona zile sheria zilizopewa zote wakapewa, lakini na lightly way, lightly way.
Mm.
Unajua nini maana ya lightly way?
Ndio nimesoma.
Ilipunguzwa makali, ilipunguzwa nini?
Ikuwe bearable.
Ehe. Mfano hii Jumamosi bado tunaabudu, lakini sio ati ni siku ya ibada peke yake.
Eh,
Umenipata?
eh.
Unafanya kazi zako na unaabudu nani?
Allah.
Mungu. Umenipa?
Okay, so
Usizini tumekatazwa vile vile, usiibe imekatazwa. So sheria zile zimekuwa maintained, zile zilizokuwa na adhabu kali kali Mungu akazipunguza zile adhabu zake.
eh,
Umenipata vizuri eh?
mazee.
Ikawa bearable. Kwa hivyo sheria zote walizopewa all other generation zote zimeletwa katika hii umma, lakini in a friendly way, not in a harsh way.
Eh, way na friendly way.
Zamani mtu akifanya dhambi ama akifanya kosa, Mungu alikuwa anagharikisha umma mzima, alikuwa anawafuta wote, analeta adhabu inakata cross.
Eh,
Umenipata vizuri eh?
okay.
Lakini hii umma sio hivyo. Hii umma akaita Allah, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar.
Eh,
Hii ndo umma ambayo inaitwa the best generation. Wanafanya kazi ya mitume, wanalinganiana wao kwa wao, wanakatazana maovu na kufaradhishana mema. Mimi na wewe sasa hivi ni katika ummati Muhammad, niko hapa kwa ajili ya kukurudisha katika haki, ya kukwambia njia ya hii, njia ni hii. Ukikataa sikulazimishi, lakini kwa sababu hiyo sasa kuwepo kwetu sisi madai ya kuwakataza nyinyi mambo ya kuabudu Mungu mwana, Mungu sijui roho, sijui Mungu ana mtoto, hizi shirki zote tunawakataza. Lao ingekuwa hakuna kukatazana, Mungu angeleta adhabu, na hii adhabu haingechagua, lakini mnapona adhabu ya Mungu kwa sababu wako madai wanawakataza mnayofanya. Kwa sababu hiyo rehema ya Mungu inateremka, inaacha kuleta adhabu. Kwa hivyo hii ni umma ulio bora, wanafanya kazi ya mitume na manabii ya kukatazana maovu na kuamrishana mema.
Okay. Sisi kwa Biblia yetu, Biblia inatuambia sheria za Mungu zote ziko sawa.
Sheria za Mungu zote.
Ziko sawa.
Okay.
Na Mungu Acha nimalize hii statement.
Ngoja kidogo. Ehe.
Na Mungu hakuona shida, hakupata shida kwa sheria.
Naam. Naam.
Alipata shida kwa mwanadamu.
Ehe. Naam.
Na ndio maana akatuletea Yesu, kwa sababu hatuwezi fulfill the law.
Ati nini ya mwezi?
We cannot fulfill the law.
You cannot fulfill the law.
Yes, and because we cannot fulfill the law, God did not find fault in the law, but he find fault in humanity.
Ehe.
So that sheria za Mungu kulingana na Biblia haibadiliki, inabaki the same.
Ehe.
Lakini kwa sababu wanadamu ndio wapungufu, Mungu alitafuta njia ya kufanya mwanadamu aweze kutimiza sheria zake.
Ehe. Kwa ufupi, ngoja kidogo.
Sawa. Na hiyo njia ni Yesu sasa.
Kwa ufupi sheria haibadiliki, si kweli eh?
Sheria za Mungu, Mungu hakupata shida kwa sheria.
Mungu alisema mtu akipatikana siku ya Sabato anakata kuni ama anafanya kazi ya aina yoyote, ilikuwa anafanywaje?
Si alikuwa anapigwa mamawe manze.
Anauawa. Leo mnafanya hiyo?
Azi, kwa sababu Mungu si najibu hapo.
Mbona sasa mnabadilisha? Ngoja kidogo. Mbona mnabadilisha sheria ambayo Mungu aliiweka ya kuwa mtu akifanya kazi siku ya ibada anafanywaje? Anauawa.
Anafanywa.
Sawa eh?
Yes.
Mbona hamfanyi hiyo?
Kwa sababu Mungu ametuletea Yesu ambaye tukimwamini Yesu sasa hizo sheria zote hazibadiliki, tunazitimiza.
Zinabadilika. Sasa ngoja kidogo.
Sisi hatuwezi timiza sheria, lakini tunatimiza kwa Yesu.
Nini maana? Ngoja kidogo. Nini maana ya kutimiza? Ni kutekeleza aliyoyasema Mungu itekelezwe.
Itekeleze. Yes.
Na huwezi kutekeleza kupitia mtu, unafaa wewe mwenyewe utekeleze.
Sasa kwa Biblia
Ngoja kidogo. Biblia inasema mtu akizini anafanywaje? Anauawa. Biblia ndio inasema. Mtu akiiba anauawa.
Manzejo
Biblia ndio inasema. Mtu akifanya kazi siku ya ibada anauawa, sawa?
hiyo time, yes.
Hiyo sio hiyo time,
See, as in respect to the law, yeah, correct.
maana yake ngoja. Maana yake wakati wa Yesu sheria zimebadilika. Umenipata vizuri? Kama haijabadilika mnafaa kutekeleza.
Yesu alisema hakuja kuchange sheria, lakini kupitia Yesu Biblia inatuambia sisi tunatimiliza sheria.
Kwa hivyo Yesu ndo anaua mtu, Yesu ndo anaua, akizini mtu anaua, Yesu ndo anakata mtu mkono, ama
Hapana, Yesu ndiye anakufanya usiue mtu, usibie mtu, usitukane mtu.
anakufanyaje? Anakufanyaje hivyo?
Amini leo alafu utajua. Ni process tu.
Sasa kuamini aje? Unaona, hii ndio inaitwa dogma. Katika Christianity kuna kitu inaitwa dogma. Dogmatic faith ni unaambiwa amini tu, inakaga hivi tu, amini tu.
Okay. No, so okay.
Ngoja kidogo. Unaona imani kama hiyo ndio inaitwa brainwashing. Ku brainwash ni mtu kitu si logic, na he cannot argue beyond the logic, he cannot argue with logic.
All right.
Unaambiwa tu hii, fanya tu, amini tu, kubali tu, fanya. Katika Uislamu hakuna hiyo. Katika Uislamu ni qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ukisema jambo unaulizwa dalili, dalili ndio unaulizwa, hakuna kujifanyia kitu. So hii yenu ya Yesu amini iko hivyo, amini iko hivyo. Ndio maana Mkristo leo hata akafanya madhambi ya aina gani duniani, mwisho anaambiwa hapana, huyu ameamini Yesu.